Tunasonga mbele ambapo naibu gavana wa kaunti ya Machakos Benard Kiala amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uwaniaji wadhifa wa ugavana kauntini humo. Kiala alikuwa anawania wadhifa huo kama mwaniaji wa kibinafsi baada ya kupoteza kwenye uteuzi wa chama cha Wiper, nafasi iliyochukuliwa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Uzalendo Wavinya Ndeti. Kiala amedai kuwa amechukua nafasi hiyo ili kufanya muungano wa upinzani wa NASA kupata nguvu zaidi eneo la Ukambani na pia kuhakikisha kwamba azma ya Kalonzo Musyoka ya kuwania wadhifa wa urais katika mwaka wa 2022 imetimia.
We have called this here this afternoon because we want to make some statement.
Kiala amedai kuwa amechukua hatua hiyo baada ya kufanya mashauriano na wafuasi wake pamoja na viongozi wengine na kwamba hakuna masharti aliyopeana kwa yeyote kabla ya kuafikia uamuzi huo.
Huu uamuzi umepatikana kutokana na kuzungumza kwa viongozi wetu wa jamii letu, kuzungumza pia na wale wafuasi wetu, pia kuzungumza na familia zetu na pia kuzungumza na mwenzangu ambaye ni naibu wa gavana. Ni jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza kwa muda mrefu. This withdrawal, I want to make it very clear, is unanimous. We have agreed, we have consulted with my deputy, and it is unconditional.
Amepuzilia mbali madai kuwa kujiondoa kwake katika kinyang'anyiro hicho ni kumpa nafasi nzuri Wavinya Ndeti anayewania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Wiper chini ya muungano wa NASA kushinda wadhifa huo.
We are not withdrawing in favor of any specific candidate. You better mark my word. We are not withdrawing in favor of any specific candidate. We are withdrawing because we want the Kamba community to approach this election united.
Hata hivyo, amesisitiza kuwa pamoja na wafuasi wake wanaunga mkono wawaniaji ambao wanaamini kuwa muungano wa NASA utaileta pamoja jamii ya Wakamba.
We are going to go all over this county and we are going to be campaigning for NASA. We will be campaigning for Raila and Kalonzo, and they will also be campaigning for all NASA candidates.
Kiala amechukua nafasi hiyo wakati ambapo gavana wa sasa Alfred Mutua anakazania kutetea wadhifa huo kwa tiketi ya chama chake cha Maendeleo Chapchap. Aidha, Kiala amepuzilia mbali vijikaratasi vilivyosambazwa vikidai kuwa Raila Amolo Odinga atawania wadhifa wa urais kwa mihula miwili iwapo NASA itashinda katika uchaguzi mkuu ujao.
There are some people who are already distributing some leaflets in our county purporting that Raila Amolo Odinga will be running for presidency for 10 years. That is not true. These are gimmicks from the Jubilee government. The arrangement that we are aware of is that Raila Amolo Odinga will be running for one term. And in 2022, his deputy, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, will be flying the NASA presidential flag.
Sasa kinyang'anyiro kikali kinasubiriwa kati ya gavana wa sasa Alfred Mutua wa Maendeleo Chapchap na Wavinya Ndeti wa chama cha Wiper. Mbivu na mbichi itajulikana tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu.